Kumbe wewe ndio uliyemshambulia Boka eh? Kumbe wewe ni katili kiasi hicho.
Kumbe umesikia eh? Ni kweli. Mimi ndo nilimshambulia. Na ana bahati tu kwamba hajafa. Lakini lengo langu ni kumuua kabisa.
Haiwezekani. Nitaongea kila kitu. Haiwezekani mtu mwingine awe jela alafu wewe upo uraiani. Lazima niseme kila kitu.
Kila kilichotokea na nilichokifanya, wewe ndio chanzo. Kwa hiyo tambua katika hili, sitaangamia peke yangu. Tutaangamia wote, mimi na wewe. Najua unatoka na Boka, na hiyo ndiyo sababu ya mimi kutaka kumwangamiza, kutaka kumuua, atuweke kwenye uso wa hii dunia.
Hivi unasahau mimi nilikutaka? Au unasahau ni jinsi gani ulivyonipata? Boka ni mwanaume wangu wa muda mrefu. Siwezi kumwacha.
Ah, kumbe. Safi. Ila kwa sasa sikuangalii wewe kama mke wangu tena, bali nakutazama kama adui yangu. Adui uliyekuja kwenye maisha yangu na kuyaangamiza.
Pole sana Boka. Naamini utapona, utakuwa sawa. Nakumbuka vitu vingi sana ambavyo tulifanya tukiwa pamoja. Wakati mwingine vinanifanya nijisikie vibaya, lakini nakubali ni sehemu ya maisha. Hakuna namna nyingine ya kufanya. Kwa sababu wewe umeamua kupiga hatua, wewe umeamua kuanza maisha mengine. Na mimi pia nimeamua kufanya hivyo. Nakuombea, naamini utapona. Utaishi maisha ya furaha na mwenzi wako. Nimekuja tu kukuaga. Naamini unanisikia. Bye.
Kwanza kabisa niwashukuru wanafamilia kwa hiki ambacho mmefanya kwangu. Mmeonyesha upendo wa dhati sana. Mimi na imani kama ningekuwa mimi pamoja na mke wangu pekee tusingeweza. Baba, asante sana kwa msaada wako.
Pole sana.
Asante. Lakini pia niwatoe wasiwasi kwenye hili jambo ambalo mnafikiria moyoni mwenu.
Ukweli ni kwamba Bailam hajahusika na hili tukio.
Mtu kati, mtu kati, mtu kati, mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa mtu kati, njia panda ya waji.
Ndiyo, Bailam si mhusika kabisa.
Nani sasa aliyefanya hivyo?
Natamani kuwaeleza nyewe wote pamoja kama familia, lakini haiwezekani. Naomba kwa hili nimweleze mke wangu Wandema pamoja na babangu.
He? Kwa hiyo unataka kumaanisha mimi na Adija ndo hatuhitajiki kwenye hichi kikao? Anko, hivi unamsikia anachokiongea huyu? Mimi si ni mwanafamilia? Iwaje alitoa kwenye kikao?
Wewe ni mwanafamilia, lakini itumike busara tu.
Yaani anavyoongea hivyo kama baba mwenye nyumba vile. Mdogo wangu twende.
Sasa Clement, lile swala bwana la shambulio la yule kijana, kumbe mtu aliyefanya shambulio lile kwa Boka sio Bailam, ni mtu mwingine kabisa yani.
Hii inawezekanaje? Unavyosema kwamba sio Bailam, ni nani ambaye yuko nyuma ya pazia juu ya hili?
I see. Ni mtu mmoja hivi. Mtu mmoja hivi, tena mtu wa karibu kabisa yani.
Ni nani sasa?
Anaitwa Shehe Mtawa. Yaani huyu mtu ni mtu wa karibu na yupo katika mazingira fulani ambaye anaingia ingia hata katika masuala fulani ya kifamili, familia yangu nini nini. Namjua vizuri. Lakini hata mimi nashangaa sijui kwa nini kahusika kufanya shambulio kubwa na zito kama hili.
Okay. Sasa hapa ndio naelewa kwamba ni rahisi kugundua anachokula njiwa katika mchanga, lakini ni vigumu kugundua akili ya mwanadamu inawaza nini. Na kwa hili ni lazima upelelezi na uchunguzi uanze awali, uanze mwanzo, ili tuweze kufanya investigation nzuri. Nataka nijue tu kutoka kwako, alikueleza nyuma ya pazia kuna nini, ili tujue tunaanzia wapi katika investigation yetu.
Ni mapenzi tu. Swala la mapenzi tu ndio limepelekea yule bwana kufanya shambulio kubwa kama lile. Kwa hiyo Bailam hahusiki kabisa na swala la shambulio. Kwa hiyo mwachie, aachiwe huru tu.
Dawa hii ya Hulwa ni mjumuiko wa mimea tiba asili yenye nguvu kuondoa maradhi katika mfumo wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Mjumuiko huu wa mimea tiba asili huongeza hamu na ladha katika chakula cha usiku, huimarisha misuli kwa wanaojichua, hutibu bawasiri sugu, ngiri aina zote, PID sugu na UTI sugu. Hulwa ni maalum katika kurekebisha mfumo wa homoni ya estrogen kwa mwanamke na testosterone kwa mwanaume. Dawa hii imefanywa uchunguzi na kusajiliwa na Wizara ya Afya kwa namba ya usajili TZ17TM00109. Kwa mawasiliano, wasiliana na Jamaatul Ihsan kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0773944195. Dar es Salaam tunapatikana kwa Azizi Ali. Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo. Arusha tunapatikana Ngarenaro. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Itoshe kusema kwamba nimekuelewa. Lakini pamoja na yote mzee, kama unavyojua, jeshi la polisi linafanya vitu kwa doti kwa doti. Hivyo lazima Bailam atolewe kwa dhamana na kwa kufuata utaratibu, na atakapohitajika ana kila sababu za kuhudhuria kituoni. Na hii ni kwa sababu tu ya utaratibu, si mimi.
Sawa. Wewe si kazi yako. Kwa hiyo utaratibu wa kazi yako wewe unaujua. Yule kwa sababu hahusiki na swala hili, inabidi aachiwe huru. Sasa swala la dhamana, swala la taratibu zitafanyikaje, itakuwa vipi, kwa kuwa hilo liko ndani ya uwezo wa kazi zako, wewe utajua namna gani ifanyike ili awe ameachiwa.
Kuna kitu cha kufanya. Kwa sasa naomba uniache niendelee na majukumu mengine.
Sawa.
Asante sana.
Hamna shida. Karibu sana.
Asante sana.
Kazi njema.
Asante sana.
Asante.
Kwa kilichotokea, hivi unadhani ni nani ambaye atakuamini kuwa hukufanya tukio lile?
Najua hakuna mtu yeyote anaweza kunielewa. Najua.
Kiukweli nilikuwa nakutegemea sana kwenye maisha yangu, na wewe ulikuwa mtu muhimu sana, lakini yani sikutegemea kama una moyo wa kikatili kiasi hicho.
Afande. Samahani. Naomba nirudishe selo na sitaki nionane na mtu yeyote mpaka kesho mahakamani.
Hatujamaliza lakini.
Sikiliza basi, hebu acha huo ujinga wako. Wewe, nimekwambia hivi, sasa hivi tafuta pa kujificha, ila ikifika majira ya saa 8 mchana tuonane kituoni pale. Jifiche popote unapojua wewe, hakikisha uonekani. Hebu fanya hivyo basi.
Kwa hiyo mimi pia umenifanyia hivyo ulivyowafanyia wengine.
Hapana, sijathubutu kufanya hivyo.
Unampenda?
Namhurumia.
Sawa.
Wandema, hakuna kitu kibaya kama kuonyesha udhaifu mbele ya adui. Sijakufunza hivyo mwanangu. Na kutoa chozi sio ndio kutatua tatizo.
Macho yamechoka kulia,
Anko, unajua ukipata jambo kubwa
machozi yamekuwa damu,
hauwezi kuwa na nguvu.
njia
Wakati mwingine unatamani uende ukakae peke yako, ulie, utoe machozi we, ndio unakuwa sawa.
imetawaliwa na nashindwa kujitetea,
Sawa,
moyo
mimi ndio mkosaji na nilishakosea toka mwanzo.
Baba,
nateketea,
nadhani huu ndo wakati sahihi wa mimi kukielekea kile ulichokitamani.
mshumaa
Heri nikaendelee na masomo.
kiza,
Nitakwenda Oslo.
nyuma kiza, nimewekwa mtu kati njia panda ya wajinga. Mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa mtu kati njia panda wajinga.
Sawa, huo ndio uamuzi wa busara.
Nuru imepotea, mbele sioni, nani wa kunitetea? Niko shimoni. Sauti ninazozisikia si zamani. Dunia imenibebesha mzigo kichwani. Binadamu wazuri wote wamenikimbia, nimebaki na kivuli cha shindwa nisaidia. Mtu kati, mtu kati,